Kama venye niliwaambia, leo tuko kwa mtumishi na leo ni tarehe 1 Julai, na venye alikuwa amenialika nikuje kuona venye wanafanyanga every July 1st commemoration ambao wanafanyanga, na ndio nitawapeleka leo ndio muone. Kwanza tutaanzia hapa. Inasemekana hapa inasemekana karibu uhesabiwe kwa Bwana na 20 shillings. Bwana akanena na Musa na akamwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo watakapowahesabu. Nacho watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Na hiyo ni Kutoka 30:11-13. Already mnaona venye huku kumepambwa. Last time nilikuwa hapa palikuwa nakorogewa kokoto, lakini sasa unaona kumepambwa kabisa tayari kwa sherehe. Naona hiyo hapo kuna sticker, kuna banner inaitwa The God Lord God of Israel. Then kuna altar ya Babel hapo. So sherehe ziko karibu kuanza, na ukisikiza pande hiyo, acha niwapeleke pande hii muone. Mwasikia watu wameanza kujiandaa hapa, tarumbeta zimeanza kutuniwa hapa, ndio kwa mtumishi, na mambo ndivyo yalivyo hapa. Sasa kuna full band. Ni aje? Huyu hapa makai? Ndiona siondo vya ambeo tio ni wangoma hivi ambeo tio ni wai. Okay. Eneo ni mumita hata ni battalion.
Ni battalion kuma ya Githurai.
Mwita hapa?
Ah, okay, watu hawasikiki.
Oh, asikii Kikamba. Oh, ni watu wa Kiswahili. Oh.
Yeah.
Okay. Oh, wanasikia kidogo na ni vizuri. Mnatoka Githurai battalion eh? Mnajitaje?
Pendo. Pendo Africa Band.
Upendo Africa Band.
Pendo.
Pendo, Pendo. Wow. Tutaenda kuona sasa mkiwa kwa action. Wow. Hiyo kitu inataka mtu akiwa ameshiba kabisa. Eh? Wow. Kumbe inapakwa mafuta. Ndio inyoroke vizuri. Wow. Haya mama ndio anajuaga kuwa mzito. Okay. Hivyo ndivyo baadhi ya mambo venye inaendelea hapa. Sasa nataka niwapeleke upande huu mwingine tuone venye maandalizi yanaendelea huko. Nilikuwa nasikia peka pande moja nusu moja, weka bakisha mguu, nilikuwa nafikiria ni mguu ya mbuzi, lakini venye nimepip tu kwa mbali, hii ni nyumba mpya imejengwa hiyo. Angalia hiyo nyumba venye iko na color ya huko, theme color ni white na blue, na mnaona hii niliacha ikijengwa na imeisha. Hii inasemekana ni ya my brothers, wale wanaume watu wanatumikia hapa, lakini sasa upande ule huko chini nao hapo kwa roof ya red hapo ndio kwa wanawake. Kuna kitu nimeona hapa na ndio nataka niwapeleke hivyo muweze kuona. Okay, kujeni tu na mimi msikie, amini mjionee what is happening here. Hizi ni sitting arrangement. Hapa kunatarajiwa kuwa na guest wengi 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 sana. Nafikiri mnaona venye kuko hapa. Ni kwa mtumishi, mmemuona sana. Nimekuwa nikionyesha mambo ya ukulima, lakini leo niko hapa niweze kuwaonyesha ibada zake na sherehe zake zinakuanga namna gani. Kwa hivyo hiyo ndio sitting arrangement hapa. Capacity kutakuwa na watu wengi sana, lakini sasa hapa nasikia watu wakiongea, nikachungulia, nataka kuona Ni nini inaendelea. Odi huko. We, huko ziniambie ndio maneno yote hapa. Eh? Nilikuwa nafikiria nusu nusu nusu, nilikuwa nafikiria ni nusu ya mbuzi, kumbe ni ng'ombe. Wow. Kwa hivyo hapa tutashiba mpaka tubebe. Hebu punguza hiyo ka music hapo kidogo. Wow. Sasa mmechinja ng'ombe mzima? Hii mmechinja hapa ama mmenunua ikiwa eh? Mmechinja hapa. Na kila mwaka huwa mnachinja kama hii. Yeah? Wow. Wow, that's nice. Hii nao ni ya kachumbari ama ni ya kukaranga? Kweli. Aha. Hii nao ni kieni cha?
Tangawizi.
Eh, oh, tangawizi. We ndumbie mulo ba witha we wa kiwango kingi. Aha. Ni yu na gugu ni kwa yu syindu cie kuandaliwa. Ezi ngima.
Mutele.
Wani muzele. No ni thenge ngona. Okay, sawa sawa. Wow. Hapa ndio factory. Naambiwa huu ni mchele, nilikuwa naona kama ni ugali. Wa. Ni kweli.
Tweka ukeluka tunangoja ikauke.
Oh, mwe kwa kalo kayu ni kaneka ukayu. Sasa hiyo ndio mchele white.
Yeah.
Kuna ile brown pilau.
Brown bado bado.
Pilau bado. Bado itakuwa. Na hii nyingine hii. Mchele. Wow. Na hii chai. Oh. Na viazi. Niambie huko leo tutashiba kama ya nimeona. So mama, wewe ndio in charge hapa. Unahakikisha hawa watu wote watashiba. Hakuna yule ataenda njaa. Sawa. Asante. Kiacha niwaonyeshe upande mwingine kunaendeleaje. Bari sister, ni sister. Naendeleaje? Okay. Sasa kuna wakati wanga nawaonyesha mabwe jiwa na hamjawahi kujua wanakuanga wapi. Okay. Hapa ndio wanaishi sasa. Hapa hizi mavoe inasemekana saa ingine wanafanyanga sadaka ya kuteketezwa kwa sababu ya wazee au ya watoto. Ukisoma Old Testament unakuta kwamba mtoto akizaliwa alikuwa anapelekwa kanisani na anapelekwa na two pigeon peas. I mean, yeah. Pigeon, sio pigeon peas. Pigeon peas ni ndogo, hizi ni pigeon. So hao wanaishi hapa leo hawajafunguliwa juu wakifunguliwa wanakuanga wamejaa hapa nje. Na pia ni chakula niliwahi kuchomewa na ni tamu sana. Hata na mimi nitachukua some, nitanunua zingine nipeleke Kilibasi. Okay. Sawa, mambo iko namna hiyo pande hiyo. Ndio wako huko. Acha tuende kidogo tuone pande hii. Mambo. Bari madam. Wewe ni sister ama ni mama kanisa?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Nisalimie.
Kwa sababu unaonaje?
Okay. Ah, nimekukumbuka sasa, nimekuzoea na white. Sasa na wewe umevaa brown. Sasa nimekuzoea wakati unavaanga white. Eh. Sasa leo nimeona ukiwa tofauti. Ama ni baada ile sherehe sasa ndio maneno rangi imependuka. Ni ukweli? Okay. Sasa utakuwa ukinieleza baadaye. Oh, naona sound kwa mtumishi, sound chonjo sana. Hiyo ni sound very strong. Acha nione huku
Nenda uone.
kunaendeleaje. Ndio, habari mama? Salama. Nataka kutembea huku nione kunaendelea namna gani. Hapa ni nini? Hiyo ni? Eh? Hiyo ni chao?
Supu.
Supu peke yake? Wow.
Yes.
Na baba chao.
Welcome. Thank you. Welcome.
Thank you.
Sana.
Bana zilia yute nene ndio na zilia yanu.
Isilia ina yo.
Yuyu andu meana yiyo kayu. Eliro ya.
Ti Bado nile kweli.
Na yaani yu ya numen kitheri.
Ĩĩ, kĩtheri kya nzũũ.
Au nimbe mai ai. Era yete chomo mbegi breakfast, hicho ni za breakfast, ende za mikate.
Ĩĩ,
Wow, that's nice. Na baupe cabbage.
Vaa vena kakabeji ka kusteam.
Cabbage ya kusteam.
Wala maumira mouse team eh.
Yes.
Ngaba une waru.
Waru fry.
Wow.
Ĩĩ, wa ũtheũkya.
Wow.
Yes.
Mbia ba mundu ni mbuni ndei.
Ĩĩ, vaa vena
Mboni.
Ba ni mbuni ndei ba be ndo boni ki.
ĩĩ kabisa.
No, be bangi ba.
Ĩĩ.
Na nini ando na hata kunaona baba msele.
Aha, ba be musele na nendi onge ko yo pia.
Ĩĩ.
Wow.
Andu ti aingi.
Naenda na mboka. Tembo ke na miona esi. Eno ya kustimu na miona.
Nionekie.
Na miona esi. Ai ni mukunite we mwingi.
Thank you.
Wa. Na mbemba ba mundani siende na kuka na sabio.
Ndio.
Okay.
Yukile nesa.
Wow. Acha niwaonyeshe mahindi. Msije mkasahau kwamba huyu ni yule yule mtumishi mkulima. Last time hizi zilikuwa ndogo. And then sasa hiyo ukiangalia venye ziko, nataka muone. Unaona hiyo mbegu hiyo inaitwa DK, aliniambia ni DK 777. Na hata nimejaribu kuipanda hata mimi huko. Ukiangalia hii kuna kina na inatoa mbili mbili. Zote ukiangalia hapa zinatoa mbili mbili. Mbili mbili. Hiyo ni mahindi. Hii nayo imekauka. Na nzuu ziko hapo ndani. Tena napeleka tu round moja kwa ufupi tu hapa kidogo. Tuone kunaendeleaje alafu nitokee hiyo. Hizi ndio pipe zile wanga anatumia kunyosha. Na hii pipe ni mzuri sana. Hii ndio nataka kununua na huko kile basi juu last time. Wakati nanywesha hii imenipa challenge sana. So hiyo ndio pipe ile inachukuanga. Hiyo ni ile inachukuanga maji huko kwa mto. Hapa sasa ni nzoo. Lakini hapa si kwa mtumishi. Unajua anakuanga amefuka pale chini ya anaendelea huko, lakini hapa shamba yake imefika hii makonge, unaona hii ni mpaka hii. Kwa hiyo shamba yake iko tofauti ukiangalia hii. Pole na wapeleka mbio sana. Na ukiangalia hii, hii already mahindi iko tayari. Nafikiri unaona. Hii tayari ishakauka, iko ready kutolewa. Kwa hivyo hapa ni kwa jirani, hapa ni kwake, na pia hapa. Yes. Sasa hapa ni kwa mtumishi. Last time nilikuwa naonyesha hapa kukiwa na kunde. Sasa hapa mahindi hii imekauka, ishakuwa tayari. Hiyo yote iko tayari tayari kabisa. Na inateremka mpaka na huko chini unaona. Acha sasa tuone hizi. Hizi naona ndio zimekuwa ready. Sasa hizi ndio zimekuwa ready hizi. Naona venye inazaa. Inazaa mpaka mahindi yenyewe inachomoka. Hizi ndio zimekauka na kuna malenge. Kwa hivyo ni short kwa mtumishi kuna kuanga hivi chakula kila wakati. Mahindi ndio hiyo, unaona mahindi imejaa, nzuri ni tele. Okay, kuna ile mahindi last time tulikuwa tudogo ndio tulikuwa hata nusu ya hii, lakini sasa ukiangalia hizi ni zile tu nimeonyesha kutoka the other side. Hizi hii wanatoa kitambo, watoe hizi na zile hizi pia zina machua, zikimachua kuna zingine pia niliacha zimewekwa, nitaonyesha ambao wameweka tena ndo changa. Hiyo ni yellow beans. Beans hizo maharagwe zimejaa hapo chini na mahindi ziko hapa. Nafikiri mnaona mahindi venye ziko. Check hizo venye, na zote ziko evenly evenly. Venye zimepandwa zote ziko even. Mambo. Check hizo zote ni mahindi tupu. Hapa ni mahindi, mahindi, mahindi.
Jana hata zile zimepandwa mbili mbili, unaona hizo zimepandwa mbili mbili na zote ziko healthy vizuri sana. Check hiyo, check hiyo. Naona hapo utatoka hindi kubwa aje. Check hiyo. Hapo ng'ambo ile ni Ngoleni kwa kina Ndiki Mulo. Kwa hivyo after here nitaenda mtaniona na Ndiki Mulo. Kwao ni hapo hapo, unaona hiyo masi ya Safaricom hiyo. Hapo ndio kwa kina Ndiki Mulo, Ngoleni Brothers. So I'll be going there shortly afterwards. Basi huku kuko namna this, kuko namna this, namna that. Okay, so nilikuwa nimewambia kuna zile changa. Hizi ziko na kinawi hizo. Unaona? Unaona hizi? Hizo zimezaa tayari, ziko na kinawi. Hizo sasa ni another generation na imeenda mpaka kupita kwa boma na huko. Nazo hizo unaona venye ziko healthy. Hizo sasa ndio zinataka kutoa mienzuka. Kikamba tunasemanga mienzuka. Ameanza kushikwa na mabibi. Ya hiyo ndio naanza kutoa mienzuka. Hizo ni pollen hizo. Then hii sasa aina kavyo kana kitethi Ukamba tunaitanga kwetu kavyo. Imetoa kavyo ama kitethi. Niambie kwenu mnahitaji. Naona hii inatoa hiyo na inatoa hiyo. Kwa hivyo itakuja kuzaa mbili mbili na chini yake ni maharagwe pia. Another generation pia ndio hii inaenda hivyo mpaka huko kwa boma. Hapa zinaendelea hivyo. The same same. Ziko mingi, hata juzi nimeacha nimeotesha zangu kile basi nikifuata hii formula. Na usisahau ndani yake hiyo ni mchicha. Ndani yake kuna mchicha, hiyo ni mboga. Kwa hivyo ukitaka mboga unaingia tu hapa ndani unachuna mchicha unatosha. Cheki hapo venye iko dark. Okay. Nzuu nazo ndio hizi sasa. Nzuu and they are doing well. Pia nayo imepandwa na maji. Nitakuwa nikimuitisha mbegu pia niende nikapande kile basi, by the way. Hiyo ni nzuri. Nitapanda pia. Hapa huwezi kosa chakula, always chakula iko. Ukiangalia huko ni avocado, sukuma wiki. Mandizi ni haya yenye nilikuwa naonyesha last time. Check venye imepaliliwa chini na venye kuko kusafi huko ndani. Naona chini venye kusafi. Zinataka kaza hivyo. Alafu zinawekewa maji. Check. Check pale chini, moja imezaa kabisa kweli kweli. Ingine ndio kila saa inatolewa hii mchanga inatolewa na iko hapa na kunawekewa maji. Hii ziko acha imezaa, hii ni mpya. Hiyo imezaa ni mpya. Hiyo imezaa. Hiyo imezaa. Hii imezaa. Ingine pale. Almost kila shimo kuna ndizi. Kila shimo kuna ndizi hapa. Kila shimo kuna ndizi. Check. Check hii pia imezaa. Ingine ile pale imezaa. Hii ni utajiri, hii ni wealth na imewekewa mbolea. Hii ni mbolea imewekwa ya ng'ombe hiyo. Check. Okay. Sasa hapa ni maandalizi tu katika shamra shamra ya sherehe za leo. Tumeshaanza kufika. Oh, na hapa kuna another banner inawekwa inasema welcome to the holy temple. Welcome to the feast. Welcome. Welcome to the feast of trumpets. Oh, ni ya trumpets ndio maana kuna soo leo. Ndio kuna hizo trumpets. Ndio hizi. The feast of trumpets. Wa, ni kweli. Mandizi bado hapa. Ni mulio yanaendelea kuzaa. Naona venye yamezaa hapo mandizi, hiyo ni kubwa sana. Yeah? Wow. Mbuzi nazo ndio hizi, ndio zinaenda nyumbani sasa. Zimeshiba kweli kweli. Uwe. Hiyo senge. Wow. Hapo kila kitu. Uwe. Cheki Mkia haki. Namfanya mchungaji wa kanisa. Wow. Wow, ndizi ni hizo. Oe, ndizo hizo zimeenda kwa halta, hizo zinaenda. Naenda nyumbani. Hapa ndio parking, unaona wageni wameanza kuja hapa. Hiyo kawimbo kamenibamba sana, nilikuwa nasikiza nikiwa mdogo. Ilikuwa inaenda ni tamfanya mchungaji wa na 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 na.
Tuanze vizuri.
Wow.
Aya, wacha tumpatie basi nini shot mzuri.
Shot mzuri. Kani tu hapa hivi.
Background si mbaya. Mary.
Acha hivi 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 ndio.
Mary ako sawa.
Light iko pande hii.
Wacha tu.
Light iko pande hii. Usimame hapo hapo hivyo.
Mary kuja hapa hapa.
Yes, yes.
Simbo, kuja pande hii.
Aha. Yes, yes.
Hapo sawa.
Hapo chonjo.
Haya. Kakavu eh? Iko sawa? Hapa kuja hivi, kuja kidogo, kidogo, kidogo. Nipatie ni ya sport.
Kisoja bwana.
Haya, seme. Ah, tupatie. Sa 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 sa. Wait, wait. Nipatie. Twende, twende.
Hivyo hivyo.
Sawa eh? Hapo sasa.
Yes, yes.
Twende.
Wow, chonjo. Thank you.
Gani? Nataka twende zilizopendwa eh?
Mapinduzi ya baba na mama walimjua kweli ni leha.
Tumalize na nyimbo za
Okay, sawa.